Niwahakikishie tarehe 29, kesho kutwa tu, mwezi huu wa 10, niwaombe tokeni mwende mkapige kura. Ninayeongea hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Nataka niwaambie maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura. Hakuna maandamano mengine yatakuweko hapa. Hakuna tishio la kiusalama litakalokuwepo. Anayesema ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Niwaombe ndugu zangu, twendeni mkapige kura. Twendeni mkapige kura. Baba, ukitoka hakikisha umetoka na familia, umekwenda kupiga kura. Kila aliyeandikishwa, mabalozi wetu wa maeneo, hakikisheni mmetoka na watu wenu wote kwenda kupiga kura. Twendeni tukaheshimishe Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukaiheshimishe Tanzania, tukapige kura kwa usalama, turudi kwa usalama. Ndugu zangu, mengine niachieni mimi. Matusi niachieni mimi. Nayabeba kwa niaba yenu. Manabii wetu, Bwana Yesu alisulubiwa kwa kukomboa watu kwa amri ya Mungu, lakini alikuwa anafanya kazi ya watu. Nabii Muhammad alipigwa mpaka akatolewa meno kwa kufanya kazi ya kukomboa watu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Samia Suluhu aliapa kuitumikia Tanzania, na ndicho ninachokifanya. Niliapa kuilinda nchi, na ndicho ninachokifanya. Niliapa kujenga utu wa Mtanzania na kuheshimisha utu wa Mtanzania, na ndicho ninachokifanya. Ninapohakikisha watu wanapata maji safi, watoto wetu wanapata elimu mpaka uwezo wake, afya iko karibu na kila mtu, umeme upo, usalama wa nchi upo, kila kitu kipo, ni kuheshimisha utu wa Mtanzania. Kwa hiyo sina uchungu ndugu zangu, sina uchungu wa kubeba matusi yote yanayotolewa kwa sababu nafanya kazi hii. Sina uchungu hata kidogo, wala sijutii, wala sijutii. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana ndugu zangu wa Ubungo, lakini pia Kinondoni, wilaya mbili hizi, tunawaomba kura, lakini mniruhusu niwape ilani wabunge, alafu nirudi tuje kuomba kura. Kinondoni oye! Ubungo oye! Kazi na utu. Eneo moja ambalo siwezi kuacha kuligusia katika sekta ya miundombinu ni mradi wa mabasi ya mwendokasi BRT. Waziri Ulega amesema vizuri ujenzi wa mabarabara hayo. Mimi nitakwenda kwenye huduma. Katika kipindi hichi cha awamu ya 6, ameshasema Waziri Ulega, tumejenga kilomita 96.9, karibu 94.9, karibu 95, na asilimia 61 umekamilika ya ujenzi wote, ambapo kipindi hiki jumla ya shilingi trilioni 2 na bilioni 100 zimetumika. Tunapokwenda mbele, ujenzi wa awamu zote za mradi tunakwenda kuzisimamia na kuzimaliza. BRT Dar es Salaam tunakwenda kumaliza mabarabara yote, na tutasimamia maamuzi yetu ya kushirikisha zaidi private sector. Tutakapomaliza mabarabara yote, ni fursa muhimu kwa sekta binafsi kupata kazi ya kubeba abiria na kurudisha. Kazi hiyo Kwa kiasi kikubwa hatutaki kuifanya serikali, bali private sector wataingiza humo, sekta binafsi wataingiza mabasi yao na wafanye uendeshaji wa shughuli hizo. Ndugu zangu, tayari tumeshapata watoa huduma kwenye awamu ya kwanza, kampuni ya ENG yenye mabasi 177, na nadhani mmeanza kuona mabasi yakiingia kwenye njia zilizokamilika. Awamu ya pili, kampuni ya Moffat yenye mabasi 255 na mabasi ya Moffat tayari yameingia njiani. Kampuni ya YG Link yenye mabasi 166 nayo itakuja kuingia njia nyingine zikimalizika, na kampuni ya Metrolink City yenye mabasi 334 nayo itaingia njiani kutoa huduma. Ahadi yetu kwenu ni kwa kuanzia Januari mwakani 2026, wakazi wa Dar es Salaam mtaona mageuzi makubwa sana kwenye utoaji wa huduma ya miundombinu ya BRT au barabara za mwendo kasi. Nataka niwaambie mradi huu, hata hii hatua iliyofikia tayari ilishatujengea sifa kimataifa. Tanzania tayari tuna sifa kimataifa katika uwekezaji ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Niwahakikishie wakazi wa Kinondoni, Ubungo na Dar es Salaam kwa ujumla kuwa kwa mageuzi yaliyofanyika kwenye uendeshaji tutalinda sifa hiyo kimataifa, na mradi wa BRT utaleta mapinduzi kwenye usafiri ndani ya jiji kama nilivyosema.